Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike, tuna balance sehemu zote mbili. No. Sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yoyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa, washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini? Nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba. Ofa, kama nilivyosema kwamba mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine, ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maana yake anapewa onyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maana yake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba. Ndio hilo kosa. Maana yake kutokuheshimu mkataba maana yake ni kuto kupanda ulingoni na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia, zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, maana yake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, maana yake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia.
Swali la pili.
Wengine wanaochipukia na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira ya kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa Kwa uamuzi huo. Asanteni ndugu wanahabari.
Naam.